Biblia imeandikwa tu vizuri. Hata hiyo yako kadogo uko nayo utanyang'anya na ongeze wale wako naye. Sisi kama watu wa one term, we have numbers. Hiyo numbers yao kidogo watanyang'anywa na tupewe. Na sikudanganyi. One term ile siku tutapanga line, Mr. Speaker, tunaweza kupiga kura. Watu wanakujaga kusema two term, two term. Ndugu yangu, si kwa ubaya. Lewi, kaa hapa chini, nuangalia watu wakikuja, nuangalie huyu mtu vile anaongea, anatoka kaunti gani? Utapata majority anatoka tu pale pale na hata hajawahi weka president hapa Kenya. Nasema hivi, uwezi sema mtoto yako, mtoto umezaa, au mtoto yako alipata grade ya A aingie campus, na mtoto ya mtu amepata B aingie campus. Ulishindwa kusomesa mtoto yako, sasa mtoto ya mtu utasomesa? Mr. Speaker na wanabunge wote, na tunasukuma gari na nimeona gari imeshika moto sana. Hii ni German machine, Subaru tunasonga. Nataka kumwambia watu hivi, huwezi compare Subaru na Probox. Ndugu yangu, hiyo sahau. Na hii ni safari tunaenda naye. Unajua tu Subaru ni one term na Probox ni two term, na wamekwama naye hapa. Mr. Speaker, wanaongea about ukabila, na hapo hapo ndiye nikanyaga, alafu mimi naende nikae chini. Mr. Speaker, kama ni ukabila ndiyo iliweka Ruto na ukabila ndiyo ilifanya Ruto atoke, haki ya Mungu tuna apply ukabila naende, sikudanganyi. Na Mr. Speaker, hata kama rais wangu anakataa, hii ukabila ndio tunatoa naye watu na wanaenda. Saa hii Ruto wana support hii. Ruto wanafuata hii saa hii. Ukabila ndiyo ilimweka.
Order, member.
Kidogo Mr.
Order.
Speaker, proceed.
Order. I'm the one that mimi kiukweli tuna mada ya ukabila iko hapo, tutafanyaje ndio ukabila ishe?
Unaongea about ukabila. Sir, proceed.
Mada ingine, jamaa ameuliza in case Ruto apite na ma-MP zake na Gachagua apite, and then watu wamepigana, wakuje pamoja watengeneze. Wewe kama Mkenya utataka tufanye aje?
Sawa.
So lazima uangalie, usiangalie watu wanakuwa nje ya mada, na ukiwa nje ya mada nitakutoa kwa floor.
Sawa Mr. Speaker. Niko keen sana. Na Mr. Speaker, unasema tuongee juu ya ukabila. Na Mr. Speaker, because najua wewe ni mtu wa two term, unaumia sana nikiongea because nikisema Ruto tuliweka na ukabila nitamtoa. Mr. Speaker, mimi naomba hivi. Unaona ule msalaba Ruto alikuja naye akaingia naye. Hiyo ndio tutamtoa naye. Hakuna method nyingine tuna supply sahi atoke. Hiyo ndio the reason why Rigathi Gachagua ako mlimani. Na tena hapa ameweka lock. Saa hii Kalonzo ako Ukambani ameweka lock. Babu Owino Sifuna tuko Nairobi tena ni one term. Huko Kisumu bado wanayumba yumba. Na vile wanayumba yumba tunataka kuwe hivyo. Tunataka wayumba yumba hivyo mpaka 2027. Au ni kama Lordship. Wajui mahali wataweka. Wanakufa na nani? William Ruto. Ndugu yangu, hata kwa Biblia imeandikwa tu vizuri. Hata hiyo yako kadogo uko nayo utanyang'anya na ongeze wale wako naye. Sisi kama watu wa one term, we have numbers. Hiyo numbers yao kidogo watanyang'anywa na tupewe. Na sikudanganyi. One term ile siku tutapanga line, Mr. Speaker, tunaweza kupiga kura. Watu wanakujaga kusema two term, two term. Ndugu yangu, si kwa ubaya. Lewi, kaa hapa chini, nuangalia watu wakikuja, nuangalie huyu mtu vile anaongea, anatoka kaunti gani? Utapata majority anatoka tu pale pale na hata hajawahi weka president hapa Kenya. Nasema hivi, huwezi sema mtoto yako, mtoto umezaa, au mtoto yako alipata grade ya A aingie campus, na mtoto ya mtu amepata B aingie campus. Ulishindwa kusomesa mtoto yako, sasa mtoto ya mtu utasomesa? Tulishindwa kuweka baba Raila Amolo Odinga mpaka ako hapa. Tutaweka Ruto? Utaweka wapi?
Because najua wanaumia sana. Na umejua hata daktari anagonga gonga hapa, anadunga sindano mahali unafanya hapo ndio anadunga. Na hapa watu tuko na nyinyi mpaka 2027. Mr. Speaker, hii inakuja ni derby. Si hata ya Gor Mahia na FC. Hii this time round, unai two term, tumeweka hii two term versus one term. Na hakuna kitu tunatamani kama kupeleka tu nyumbani na watu wake akina Jalango. Masaa Ruto aende nyumbani, umejua lazima hata kupeleka mahali huwezi enda peke yako. Lazima uende watu wangapi? Wanajua kweli ulipeleka mahali. Masaa Ruto aende nyumbani, hawezi enda peke yako. Jalango pia kupande yake wanafuata wanaenda naye. Nasema hivi Mr. Speaker, najua wengine wanaumia sana. Atakuja kugusa Sifuna. Ndugu yangu saa hii tuko East. East kidogo kidogo tu baba. Naona kama Uria anasema unisumbue, unipe dakika moja baba. Wacha nimalize baba. Wacha nimalize. One time oe. One time tibim. One time Ria. Wacha niongee tu Mr. Speaker nimalizie.
Order members. We, order members. Order. We. Lazima niweke spika vizuri. Kulingana venye yako anatoroka kwa mada.
Sitaroki na
Wewe kuwa kwa mada, please.
sawa. Mr. Speaker, nasema hivi, nikimalizia Mr. Speaker, nasema hivi because
We, my friend, tuko na sheria na tuko na speaker na tuko na mada.
sawa.
So ukitaka songa kuongelesha mada ambayo inakufurahisha unaweza kumleta kando ukule. Hapa kuna mada, rudisha memba kwa mada.
Sawa.
Kama wao wafuasi wake hataki.
Sawa, Mr. Speaker. Masaa ya one time kuongea wanasema tuingie kwa nini? Otieno Loji alikuwa anaongea nini? Mr. Speaker na President, malipo ni hapa hapa. One time wakileta two term tunaleta pia. Nataka kusema hivi, mahali two term wanakanyaga, sisi one term hatuogopi mtu hapa, tutakanyagana mpaka kwa kona. Nataka kumwambia watu hivi Mr. Speaker, nikimalizia. Nikimalizia Mr. Speaker, because Mr. President wangu, just forgive me, hiyo ni politics. I must respect you, lakini mi kama chief whip, hii ni freedom, lazima niongee. Nasema hivi nikimalizia Mr. Speaker. Sasa hii tuko kwa Easter. Masaa Yesu aliingia Jerusalem alikuwa analia. Na sababu gani alikuwa analia akiingia Jerusalem? Aliona dhambi. Unaona? Na hata sisi Yesu aliona dhambi, hiyo ni reason why alifanya nini? Aliona vile walikuwa wanafanya dhambi akilia akiingia Jerusalem juu ya punda. Lakini nataka kumwambia watu hivi, hata sisi watu wa tutam, umejua wanasema oh, tutaweka Ruto. Wako na terms ngapi wamebaki naye? Wanasemanga vitu ngapi? Ati kura inawekanga nani kwa hii nchi? Hiyo wanasema namba moja. Wanakuja wanasema nani ataweka Ruto? Kwani uliweka Ruto? Ulimweka na utamweka na umeshaweka nani? Uko na nyota ya kuweka mtu hapa Kenya? Ndugu yangu, ukiona mtoto yake hawezi mambo ya education, peleke chomelea welding, angalie vile atajisaidia kabla ukufe kwa hii dunia. Nasema hivi, hata Ruto Mr. Mjukuu, ndugu yangu, gari tumebaki na watu wangapi? Nataka Moso wana wakuja kwa gari. Sitaki watu tumelia ya kutosha. This time round, ndugu yangu, kama ni kubet, si kwa ubaya, betting hivi. Wajaka wenzangu, tumelia ya kutosha. This time round tena umerudi kwa nafasi ya kulia tena. Lia na Ruto huko.
Haya.